Kwenda kanisani wewe kwa hivyo utatoka.
My husband threatened that I should stop going to church, or else he wanted to send me out of his house.
Mtoto ndio alitulia sasa mpaka alienda shule vizuri, akafanya kazi zake vizuri.
Aminah and her husband lived in a small Muslim-dominated fishing community along the coast in East Africa. Against her husband's wishes, Aminah took her ill son to church to be prayed for. And that began her journey to faith in Jesus, a decision which her husband strongly opposed.
Yeye alikuwa nia yake nikirudi pale nisifanye kazi yoyote.
He tried to force me to return to Islam.
Yeye asitume pesa na mimi nisifanye kazi yoyote, niteseke yani.
He did that by isolating me from society.
Yeye alikuwa anataka nikae niteseke.
He wanted to make me suffer so much that I would choose to return.
Kwa boma alikuwa hata akituma watu kwamba nawatuma muangalie huyo, akitoka hapo akienda kanisani ama akimshirika yoyote aje hapo kwa boma mniambie.
He even sent people to spy on me at home while he was out, telling them to warn him when I went to church or when a believer came to visit me.
Akachukua mwanzo watoto akawafungia nyumba, akawapiga wawili wale wakubwa, kwa sababu walikuwa wote ni kama wanaenda kanisani.
He locked the two older children in the house and beat them up because they joined me at church. He beat them until he was satisfied.
Akawachapa mpaka akatosheka, akaachana nao, akasema mimi sitaki kusikia mtu tena kuenda kanisani.
He forbade them to go to church ever again.
Aminah's husband refused to give her any food or money in the hope that she would return to Islam. But with help from Open Doors partners, Aminah opened a shop to provide her with her own income.
Zawadi zenye nazipitia, nawashukuru hii shirika nalishukuru, akanipatia nikafungua biashara.
I really want to thank you because your organisation gave me money to help me set up a business.
Akija anakuja hanisalimii, yuaishi kivyake, nyumba iko na rumu mbili, yeye anaishi kivyake, mimi naishi kivyake.
After that, my husband did not even greet me anymore. He stayed in one room of the house, I in the other.
Lakini nikawa nimeamua tu kuishi pale kwa sababu venye mimi nahangaika, mihangaiko yangu nipate pesa yangu ya kutumia.
The only reason for me to stay was to take care of my children.
But the situation at home then got worse. Aminah's husband became aggressive, beat her, and threatened to kill her.
Kabla mimi sijafika kama nataka usalama wake, hizo vibanda atoe na atafute mahali aende.
I was panicking. He'd beaten me up. My hands were still swollen.
Sasa nikafikiria, juzi alikuja akanipiga, hata bado mikono yangu imefura.
He then said that if I cared for my life, I should tear down the shop and leave.
Sasa yeye anasema kama nataka usalama wangu nivunje vibanda nitoke katafute mahali niende.
What could I do?
Sasa nitafanya nini?
It got to a point where I decided I felt so bad, I really wanted to kill myself, because then I would be free from that situation.
Nikafikia mahali yani nikaamua, nilihisi vibaya sana, hata nilikuwa nataka tu kujiua yani, ili ile hali nisione.
But while I was thinking of how to kill myself, I stopped because of my children.
Lakini nikafikiria sasa kujiua watoto wangu.
I tore down the shop, hired a car to carry my stuff, took the children, and that is how we came to be here.
Nikatoa hizo vitu, nikatafuta gari nikabeba, nikaja hapa sasa na watoto wangu.
Aminah has a new shop now, and Open Doors partners will keep supporting her until she can sustain herself.
Nilipofika hapa hata kitanda nilikuwa sina, nilikuwa nalala chini kabisa.
When I came here, I did not even have a bed. I slept on the floor.
Lakini nashukuru kitanda nikapata kutoka kwenu.
But now I'm grateful.
Kwa wakati pia kaletewa chakula, kalipiwa school fees watoto wangu, watoto wangu kapata uniform.
I was able to get a bed through your support. You gave me food. You paid school fees for my children, and they have school uniform.
Nashukuru sana. Nilikuwa napitia hali ngumu, lakini tokea nipate shirika
I'm really hopeful. I don't know, but if it were not for your support, I would have sat somewhere to cry, or worse.
inanipa moyo sana.
Thank God for Aminah's determination to follow Jesus despite the opposition she faced. Pray for God's blessings, for good health and financial provision for her and her children. Please pray for strength and wisdom for Aminah's local church pastor. In their area, it can be difficult and even dangerous to provide care to converts like Aminah. Pray that the work of Open Doors in the region will bear fruit, as local partners support believers there through training and counseling, practical aid, and microloans for small businesses.